Bana sawa, imekuwa kitu poa sana hapa darajani kukutana na Waridi Happiness Ibrahim.
Sawa.
Ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka kituo cha radio cha UFR, kituo ambacho mimi nazungumza hapa, au sio?
Kwa sasa hivi.
Imekuwa bahati kuwa na wewe. Pengine mimi majina yako labda nayakosea, nataka yale matatu yote utuambie. Unaitwa Happiness Ibrahim nani?
Happiness Ibrahim Christopher.
Christopher.
Wow.
Yes.
Christopher ni babu.
Yes.
Oh.
Baba Ibrahim.
Ah, okay.
Mm.
Hongera bwana. Nyumbani wapi Happy?
Mwanza.
Mwanza sehemu gani?
Mabatini.
Mabatini.
Ndio.
Nataka kuifahamu safari ya Happy kutoka Mabatini mpaka Tabora UFR.
Ogero hiyo.
Kuna sehemu kapita Happy. Nataka utupitishe huko kwa sababu wako vijana wengi sasa hivi wanatusikiliza kupitia radio tadio.co.tz mkwaju UFM Radio kutoka Mabatini kule, wanatamani kupita njia ambazo umepita wewe Waridi ukafika hapo.
Ndio.
Tueleze historia yako kidogo, imekuwaje Happy kafika hapa?
Historia ni ndefu kwa kweli, hata kama nikiizungumzia sitoimaliza leo.
Nataka kidogo, kifupi kidogo.
Mhm.
Kwanza kabisa ni masuala ya elimu au mambo gani?
Kote Happy, kwao mtoto wangapi?
Kote toka umezaliwa.
Una summarize haraka haraka, nafahamu utakwenda na muda.
Chap.
Yes, mimi nimesoma shule ya msingi Pamba, iko Mwanza Mabatini. Ukifika kuulizia shule ya msingi Pamba unaipata pale. Na mimi nilikuwa ni mtoto ambaye nina akili sana.
Mm. Ndio, hata hapo
Naona hata mimi.
Yeah.
unaona. Na deserve.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 nilikuwa nashika namba 1 darasani.
Wow. Safi, eh.
Lakini nilipofika form 1 kusema na kweli
Mambo yalikuwa mengi.
no, mambo hayakuwa mengi, ila mambo yalikuwa ni magumu, lakini sikushuka sana. Nakumbuka kwamba nilipata kama nafasi ya 5, lakini nilipofika form 2 kuna zile za ile ya kumaliza, tulikuwa tunamaliza kwa division.
Okay.
Nilipata division 2. Ya, ndo nikaingia form 3. Nilipofika form 4 pale,
Mambo yakabadilika sasa.
mambo yakabadilika.
Watu
Bwana
Lakini unajua unapotembea unakuwa na ndoto pia.
wewe.
Mimi nilikuwa na ndoto, nilikuwa na vitu viwili. Nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari, I mean kwenye vitu vya afya. Nilikuwa napendelea sana, lakini nilikuwa sipendi pharmacy.
Na afya kidogo, okay.
Nilikuwa napenda mambo ya matibabu tibabu, lakini kitu cha pili kilikuwa ni utangazaji pia.
Ah, kumbe bado uko ndani ya ndoto zako, si ndio?
Yes.
Ndo ambacho kimekuwa cha kwanza.
Lakini yeah.
Mm.
Mtu akikusikia redioni unazungumza ni tofauti na akisontewa Happy barabarani kwamba ndo yule huwa anafanya sanduku la biashara.
Ndio yule.
Muonekano wako, umbile lako, kuna namna yote mtu amewahi kuchukulia poa the way ambavyo huko na kile ambacho unatoa.
Yes. Yeah, ndio maana nasema hapa nilipokaa ni WaridiImara. Kwa sababu mimi ni kama ile ua waridi ambayo lina miba pembeni. Watu wengi walinikatisha tamaa, lakini mimi nilizidi kusimama.
Eh.
Yani hata kwenye mahali nilikosoma, kwenye mahusiano pia mambo yanakuwa ni magumu kutokana na nini? Yani namna nilivyo ukiniona nipo mdogo pia.
Umeachaacha sana au umeachwaachwa kwenye mahusiano hapo? Tuweke sawa.
Vyote sawa, nimeacha, nimeachwa pia.
Vimekwenda. Ah, okay.
Siwezi kusema uongo, nimeacha pia, nimeachwa. Lakini kwenye swala la kazi pia, na swala la, tukianza swala la kazi, kipindi hata nafika UFR pia waliniona kama mtoto.
Umbo lako.
Mtoto anaweza nini huyu?
Mm.
Lakini hawakujua kilicho ndani yangu.
Tumpe nini huyu? Ni kitu gani eh?
Sawa? Nilikutana na, kumbuka sitosahau hiyo kauli. Nilikutana na madamu mmoja hivi mlangoni, akanambia wewe ndio yule mwenye sauti ya utoto.
Kama mtoto.
Yeah, ndio.
Kama mtoto na sound eh. Na kionekana kweli kama mtoto.
Ukimwona hivi mara kwanza unajua mtoto huyu.
Mm.
Lakini kitu ambacho nilijipa moyo, lakini pia maombi pia yalisaidia. Nikasema, Mwenyezi Mungu, hebu naomba unisaidie. Hichi kitu nakipenda, lakini pia kuna mambo ya kukatisha tamaa kama hivyo ndo mwili. Lakini pia mpaka sasa mtu akiniona anaweza akanidharau pia kutokana na mwili wangu nilionao, yeye akiwa mkubwa anaweza akanipelekesha kwa chochote kile, lakini uvumilivu kama WaridiImara, nasimama, ile miba ambayo iko pembeni na jizidi kuikwepa, lakini pia nazidi kusimama pia.
UFM Radio tunafanya kazi kama timu, yani kila mmoja ana umuhimu mkubwa sana kwenye hii timu.
Yes.
Mpaka Swaiba anasikia vitu vinaongelewa huko nje, maana kuna Mudi Graphics kapambana upande wa TV, kuna kina Fadhili, kuna ndugu zetu dada pale getini pale ukiingia kuna ndugu zetu ambao wako pia mchango kuhakikisha tunakuwa salama.
Yeah.
Lakini ukiingia ndani pia ukisikia habari zetu kuna kina Madam New Star, kina Salma Abdul, Program Manager Mr.
Yes.
Ibrahim, RM, Mr. GM, Alawi Maige. Nataka kufahamu wewe ni uwanjani pale ukijiangalia katika nafasi yako kwenye timu ya watu 11 AP, unajionaga unacheza namba ngapi kwenye uwanja wa UFR pale ndani?
Niko namba 1.
Namba 1 eh?
Siwezi, yani siwezi niko namba 1.
Wow.
Na siku zote nitazidi kuwa namba 1.
Ndio.
Na nina imani nitafika ninapopataka mimi.
Ndio. Sawa, mimi nimhamishe kitu kidogo tu. Labda pengine upo kwenye mahusiano.
Yeah, kwa nini isiwe?
Mtaje basi tafadhali. Mtaje.
No.
Hapana.
Hapana, sipendi mambo ya public.
Itakuwa vizuri. Moja kati ya kitu ambacho Waridi Imara lazima afunguke pia kuhusiana na maisha yake personally.
Kama unamjua.
Hebu tupe tu kidogo.
Yeah.
Kwenye mahusiano nani huyo bana? Unaweza kutuambia.
Hapana, hata kama ni kimtaji.
Hataki hivi.
Salma, mbona mtetea?
Jamani, aseme yupo kwenye mahusiano.
Okay, sawa. WaridiImara, tumalize nani na wewe? Muda sio rafiki hapa. Inabidi chemchemi ya maarifa Swaiba ipate. Natamani kukusikia Happiness Ibrahim ukizungumza na kijana ambaye yuko shule sasa hivi, Ntarikwa kule.
Yes.
Kuna mwanafunzi yuko shule Nzega vijijini, kuna mwanafunzi yuko shule Ndara kule anasikiliza redio.
Ndio.
Anatamani siku moja kufika hapa ambako wewe umefika. Anatamani kutangaza, anatamani kuwa mtu fulani, daktari, mwalimu. Zungumza naye wewe kama WaridiImara.
Yes.
Karibu.
Mimi nataka nizungumze nawe kijana ambaye unanisikiliza kupitia 99.3 kipindi cha
Darajani.
Darajani. Nikwambie kwamba usikate tamaa, hasa mtoto wa kike. Usikate tamaa. Whenever kuna mtu amekuja kukatisha tamaa kwamba we hauwezi, simama na kile ambacho unakiamini wewe, sio kwamba anachokiamini mtu. Unachokiamini wewe, kusikiliza ushauri ni vizuri, lakini unachokiamini wewe ni kizuri zaidi pia. Kwa hiyo katika safari yako usikatishwe tamaa na mtu, simama kama ua la waridi.
Napenda sana sauti yake. Sauti moja hivi.
Ukitaka kulisikia bara la Happiness Ibrahim, kutana naye kuanzia saa 2:15 pale kwenye sanduku la biashara kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa.
Miss Business.
Atakuwa hapo Miss Business, au sio?
Ndio.
Ni WaridiImara, tunafurahi kufanya naye kazi hapo Uyui kwa sababu mchangamfu, mpole, ana heshima, umbo lake ukimwangalia unaweza ukajua mtoto afu mtu mzima.
Na yupo kwenye mahusiano.
Na yupo kwenye mahusiano na ameacha sana na ameachwa sana.
Safi kabisa. Jeuri, jeuri, jeuri.
Bana, chemchemi ya maarifa inafuata hapa.